That you're hiding hapo in between. Bado sijakuelewa.
Naficha nini sasa? Mimi nimeongea live.
No,
Sex
Usizunguke,
no.
before marriage.
usizunguke kwanza.
Umezunguka, yani unaenda unatoka Buguruni unaenda Posta, like umezunguka, umepita uwanja wa Taifa wakati
Kwa nini umpatie? Wewe unataka nikwambie nini kitu kingine zaidi ya hapo?
Kuna shortcut.
barabara ya moja kwa moja ipo. Rudia tena, sema tena kirahisi kabisa.
Kwa hiyo wewe una support.
No, I didn't say no, I didn't say anything.
What do you support? Wewe una support.
Me, I told you to give me a reason.
Huyu you know.
Ah, ah.
Ngoja nikwambie Mwajei, sikiliza.
Mimi tatizo langu liko hapa. Tatizo langu ni hivi.
Uh-huh.
Mimi mwanaume akija kwangu, tutafanya mambo yote. Kama anataka kunioa, kama anataka kunioa, afanye process kila kitu, tutakaa tutajuana, tutaangalia kama tunaweza kukumatch, tutaangalia kama tunaweza kuconnect, tutaangalia kama tunapendana,
Yote kabisa. Atakuoa tu.
Subiri nikwambie
tutaangalia
Kwa hiyo
Anet.
kama nampenda, ananipenda.
asipokuoa hata ukiwa na miaka 100 utabaki hujafanya sex.
Alafu baada ya hapo, subiri.
Eti muulize ushoga huyu.
Mimi mapenzi atayapata.
Ikitokea hujaolewa hata miaka 100.
Basi aende, lakini hajagusa mali yangu.
Sasa ni wangapi?
Kwa nini anione alafu wakati yeye amekuja kunifuata mimi?
Excuse me. Tell me something. Are you a virgin?
Na hichi ni kitu. Of course I am.
Uh-uh.
Na
No, we have to prove that first.
hata kama nikikudanganya.
Yaani kama umetudanganya.
Okay, na hata kama nikikudanganya utajuaje?
Mm?
Ah, sasa mi siwezi kujua, lakini nikitaka kujua nitajua.
Kwa sababu hii ni mali yangu.
I have a brother.
Mimi nikikudanganya utajua.
I have a brother.
Tutawatumia hao hao.
Yeah, nitamtumia kakangu kujua kama kweli you stick to your no, kama kweli you will stick to your decision, then we will know.
Ehe. Ah ah. Na wakati mimi nimeshakwambia, na wakati mimi nishakwambia siwezi kufanya mapenzi kabla sijaolewa.
No, sasa ndo tutajua.
Kwa sababu kuna tatizo moja.
Unaweza ukasema lakini ukawa haumaanishi.
Haya, subiri kwanza. Kuna tatizo moja.
Yeah?
Mimi bado sijasupport.
Mimi nataka uelewe Anet kitu kimoja.
Mimi subiri kwanza. Mimi si support kabisa kulala na mwanaume wakati hatujaoana. Kwa sababu ninachokiona kabisa hapa, wanaume hawa wenyewe huwa wana plani zao tayari ambazo washazipanga. Anakuja kwako, inawezekana amekutamani, anakutaka tu. Na kuna mwingine amekuja kwako, inaonekana kwamba amekupenda, anataka kuishi na wewe. Na kama amekuja kwako anakupenda, na wewe unacho hicho ambacho ulipewa, ni mali yako, na yeye ameshakipata ambacho ndicho ambacho ni special sana katika maisha yake. Akishakiona anaja gani na kukichukua akipeta akakae nacho nyumbani kwake. For what?
Anet, sasa slow down, slow down. Shadi hapa kuna kitu kakuuliza, ukakwepa.
Haya, swali gani?
Unaweza ukakaa yani hujafanya mapenzi kwa sababu hujaolewa hata miaka 100.
Yes, naweza. Kwani tatizo liko wapi?
Sio kweli. You might have a problem kwa sababu kila mtu ana
Kwa Materesa wewe.
Kwa hiyo hamwezi.
emotions. Everyone has feelings.
Yaani kabisa.
Wewe, kwa hiyo wewe ndio umezaliwa, umekaa uishi miaka 100 hujakufa.
Yaani hata aibu hamuoni. Yaani hata
Hajazaliwa, ameshushwa, ameshushwa.
Amekufa.
nyi wasichana hata aibu hamuoni.
Hajazaliwa.
Ii, wewe.
Yaani nimefanya chakula.
No, we are just trying to be honest hapa.
Come on.
Yaani
Eti
Come on.
ukiongelea jamii yetu sasa hivi,
Mnaniangusha.
ilivyo hata simdanganyi.
Alafu hata Mwajei, wakati Mwajei sasa mimi nitegemea utaniambia, yaani utanisupport, utaniambia kwamba hey, ni kweli kabisa.
hauwezi ukasema unaanguka wakati umekaa hapo kwenye kiti. No, this is just a dress code.
Hawa wasichana.
What are you afraid of?
So you have things you are hiding, eh?
Hey. Hey.
No, I'm not hiding anything.
Una
By the way, outside appearance cannot judge someone. Kwa hiyo, just try to be calm. Usiogope.
Wow. Kwa hiyo hapo you're trying to show us another person.
Subiri nikwambie, subiri nikwambie
Different one. Si ndio?
No. Kwanza umekimbia kujibu swali langu. I told you to give me a reason.
Mimi naweza kukaa bila kufanya mapenzi mpaka pale nitakapopata the right man for me.
So, Anet, utajuaje kama ni right man for you?
Nitajua kwa sababu mwanaume akija kwako
How? Anet, moyo wa mtu hauko hauko nje, useme unauona, useme hapa naona.
kuna vitu vitatu atavifanya ambavyo navijua mimi na viko clear.
Vitu gani vitatu?
Mwanaume amekuja kwako anakupenda, mtakaa, mtaongea, mtaanza kuwa mnajuana, utamsoma, atakusoma, alafu akishakaa,
You, binadamu wewe sio malaika Anet.
Haya ni ya kawaida, yani yapo
Haya ni ya
sikiliza bwana,
Ngoja
kawaida.
given tu.
nisikilize basi, nikishasema vitu vyangu vitatu sijavisema.
nikwambie kwanza.